لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa darsa yetu, kipindi Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kimekuwa kikikueleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya leo tutaishi katika asrari alquran na tutaizungumza surati al-Inshirah au surati Sharh. Surati al-Inshirah ni sura ya 94. Ukihesabu kwa namba kwa mpangilio wa Qur'ani utaikuta sura hii ni sura ya 94. Surati al-Inshirah kwa jumla ina aya 8. Ni katika sura zilizoshuka katika mji wa Makka. Maneno yaliyomo ndani ya surati al-Inshirah ni maneno 27, lakini sura hii ina herufi. Herufi zake ni 102. Herufi zilizomo katika surati al-Inshirah ni 102. Sura hii mwenye kuisoma atapata faida nyingi sana za siri na za dhahiri. Katika hizo faida atakazozipata, miongoni mwazo ni kupata wepesi wa jambo lake lolote. Faida ya kwanza, atapata wepesi wa jambo lake lolote. Yani ukiona jambo lako linakwenda kwa kusuasua, kwa tabu tabu, lina uzito, soma surati al-Inshirah, Mwenyezi Mungu atalifungua, litakwenda na litapata wepesi. Lakini sura hii, faida ya pili, inafungua kifua cha mja katika ufahamu. Kama kuna mambo yanakuwa na uzito uzito kuyaelewa, anapata uzito katika kuyahifadhi mambo, soma surati al-Inshirah, utapata wepesi kifua chako na utayahifadhi mambo utakayoyasoma au mambo utakayoyasikia kwa baraka na utukufu wa surati al-Inshirah. Sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia ndani yake kuna rifaa. Kama mtu anataka cheo, mtu anataka anyanyuliwe katika nafasi aliyonayo, soma sana surati al-Inshirah, kwani ndani ya sura hii imo rifaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua. Falillahi alhamdu, tuishi katika faida hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokujalia kuisoma sura hii kwa ajili ya kumtaka msaada yeye kwa mambo yako utakayonuia, zingatia utaratibu ufuatao. Jambo la mwanzo la muhimu, swali rakaa mbili sunnatil haja, na katika rakaa ya kwanza baada ya surati al-Fatiha soma surati al-Inshirah tatu, na katika rakaa ya pili baada ya surati al-Fatiha soma surati al-Inshirah tatu. Baada ya salamu yaminan wa salamu yasara, ukishatoa salamu kulia na kushoto, kaa kitako, fanya istighfar mara 100, fanya tahlili mara 100, soma salatu ala nabi mara 100, astaghfirullah 100, la ilaha illa Allah 100, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim mara 100. Unaweza ukasoma salatu Ibrahim, Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. 100. Sigha yoyote katika salatu ala nabi unayoona kwako ni nyepesi, soma. Ukimaliza weka nia yako unayokusudia. Baada ya kuweka nia, utasoma surati al-Inshirah kwa idadi 152. Na kama ilivyokuwa ada, wakati wa kusoma kwa idadi ndogo unatia nia, unakwenda katika idadi kubwa, unatia nia, unakwenda katika idadi kubwa mpaka utakamilisha. Kwa hiyo kwa 152 maana yake utasoma mbili, utaweka nia. Ukimaliza utakwenda tena utasoma 50, utaweka nia. Ukimaliza utasoma 100, utaweka nia. Baada ya kumaliza sasa idadi hiyo ya 152, sasa utachukua aya moja katika aya zilizomo ndani ya Surati Al-Inshirah, utazikariri kwa kuzisoma kwa kurudia rudia takriban mara 1000. Na aya utakayokariri tutaisoma baada ya kuisoma sura yenyewe. Surati Al-Inshirah ni hii ifuatayo. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema: alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi 'anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahu alazim. Ukimaliza sasa kuisoma kwa ukamilifu sura hii, utakariri aya mara 1000. Fa inna ma'al usri yusra, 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 fa inna ma'al usri yusra. Mwenyezi Mungu ameahidi katika hii aya, hakika katika kila uzito Mwenyezi Mungu atatia wepesi. Hakika katika kila uzito Mwenyezi Mungu atatia wepesi. Hakika katika kila uzito Mwenyezi Mungu atatia wepesi. Utairudia mara 1000. Ukimaliza weka nia yako, funga dua yako kwa kumswalia Mtume kwa kusema wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Dua yako itakuwa imekamilika. Nikuombe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki Ahamiyatu Dua, usiache kusubscribe ili yakufikie mengi yanapojiri katika channel yetu, lakini pia kule katika ukurasa wa Facebook usiache kwenda kulike na kushare, na katika ukurasa wetu wa TikTok usiache kwenda kushare na kulike, lakini pia katika ukurasa wetu wa Instagram usiache kushare na kulike. Kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yeyote mwenye kusaidia katika jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Mimi ninazungumza, wewe unasambaza, tunashare pamoja katika malipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kupata asrar na burhan za surati al-Inshirah, na inshallah tuweze kunufaika nazo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
كناز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب